Mimi kama Nuru Maloba Okanga siwezi penda mchezo ya Gen Z. Sitaki mchezo ya Gen Z.
Omba msamaha.
Wewe ngoja bwana Omoshi tafadhali.
Gen Z tunakujia.
Jana niliongea hapa kwa sababu nilikuwa na huzuni. Kwa sababu gani? Watu walivamia Joho. Na nikaongea nikasema ya kwamba kama ni Gen Z tutasimamisha hiyo maandamano. Wana Gen Z wamenitafuta bwana.
Tutakuja.
Mimi mchezo ya Gen Z sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Na Mr. Speaker, mimi sina shida na Gen Z. Niliongea tu. Gen Z ni wabaya bwana. Mimi sitaki mchezo hiyo Gen Z. Nimeomba msamaha kwa Gen Z. Endeleeni na kazi yenu. Mimi sitaki kukaa mbele nikuwe kikwazo. Sitaki kikwazo. Mr. Speaker, mimi sitaki kikwazo na watu wa Gen Z. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. Niliongea jana na mmenionya kama Gen Z anafanya wabunge wanaenda na pikipiki. Sabuza Nuru Okanga mwenye anaenda na mguu. Mwenye hata hana gari. Si watanifinya tu kama kupe. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga na withdraw your statement ya jana ya kwamba Gen Z ingieni kwa street. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Siko kwa government. And Mr. Speaker, hawa vijana nimegundua wako serious. Si kitu ya mchezo. Hata venye tunajadili hapa kimzaamzaa, hawa vijana wako na mission ile hatari sana. Hata mpaka maaskari kutoka Uasin Gishu walinipigia wakaniambia, wewe tutakuua. Wachana na vijana. Hata sasa hivi wamepiga nikiwa na huyo Moshi. Mpaka OCS wa huko Eldoret, OCS. Mimi nimeshtuka sana. OCS anaficha namba ananiambia, wewe ile kitu uliongea jana, wachana nao vijana wafanye kazi yao. Mimi nikaambia OCS, mimi nimejiondokea, hao vijana wafanye mpaka maaskari hawataki Ruto. Maaskari wamenionya, tafadhali maaskari fanyeni kazi yenu. Venye mumenionya mpaka government yenyewe, mpaka maaskari wananionya. Nyinyi fanyeni kazi yenu, mimi siko. Nimejitoa, nimeinua makono juu. Gen Z fanyeni kazi yenu. Sitaki nikuwe kikwazo hapo katikati. Mr. Speaker, nikimalizia kwa hii mambo ya Kalonzo. Jana Kalonzo alivamiwa. Raila si mjinga. Kenya hii kama kuna mtu anakuanga na network ni Raila Odinga. Kalonzo alicheza na Raila Odinga mwaka ingine 2007, akapita katikati.
Tuo
Kibaki angetengeneza government kama si Kalonzo kupita katikati.
Uko safe, uko safe. Security is safe.
Nyinyi ni majenzi ama namna gani? So Mr. Speaker, nilikuwa nasema Kalonzo Musyoka alifanya 2007 Kibaki akakuwa na nguvu na akaruli hii nchi. Saa hii kulingana na venye nchi
Alirudi aje ama alidandia usiku Kibaki akijapita?
wewe
Ongea kile kitu unajua.
tuheshimiane.
Na tutaheshimiana.
Mimi sio moshi, nitakuchapa.
Wewe tuchape sahi.
Bwana, unatusumbua hata wewe bwana.
Peleka changa huko.
Hizi vitu tunaongea sio vitu za changa.
Changa ni wewe. Mbona hujavaa? Si ulipewa, mbona hujavaa? Tunaogopa kwa sababu wewe hauaminiki. Huaminiki. Hata Mosha hauaminiki.
Sasa wewe mnafanya kwani wewe mnanipigia kelele bwana.
Cheki,
Unataka 8 minutes, amekwambia utafika 8 minutes.
Siku wa manane.
Pia kwenda huko. Anaongea nini?
Siku wa manane.
Anaongea nini? Anaongea nini sana? Sasa tuone kama ataongea. Wacha kutupigia kelele, unaweza
Mr. Speaker, nilikuwa nasema point ya Kalonzo ya kwamba 2007 yeye ndiye alifanya Kibaki akawa na nguvu.
Venye nchi iko saa hii, tujiulize maswali.
Channel yetu si ya
Hawa vijana wa Gen Z tuna support mambo yao, lakini wanasema ya kwamba Ruto must go. Hawajaandika hapo Gachagua must go, wanasema Ruto must go. Tunataka Ruto must go, na pia waseme Rigathi Gachagua must go, waende wote. Hapo ndio tutaamini ya kwamba hawa watu wanafanya kitu ya maana, lakini kama wanakuja kusema Ruto must go, naye Gachagua aende wapi? Ati Gachagua akuwe president kesho ndiye amekalia hiyo kiti. Mwenye alisema kampuni Kenya ni kampuni iko na shareholders, Gachagua mmoja mwenye alikuwa DO, na mnajua kazi yenye Gachagua alifanya hapa Molo, kila mtu anajua. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema kama Ruto ata resign, wa resign pamoja na Gachagua waende. Mambo ya Kalonzo, Raila Odinga si mjinga. Penye ulifanya Raila Odinga 2007 baba akabaki katikati amehang, hata wewe umefanyiwa. Malipo ni hapa hapa tu. Ati wewe baba anataka kutengeneza nchi. Unajua kusema ukweli, tuongee bila kudanganyana. Ile kiti Raila Odinga anaenda AU sio ya chief, sio nyumba kumi hapa Kayole. Sheria inasema ya kwamba kitambo pe hiyo kiti ya AU uwe unaweza kusuluhisha migogoro ya siasa kwako.
Bana, wacha kusumbua watu bwana. Sokoto time yako utaongea.
Wewe Okanga, endelea bwana.
Nimekunywa pombe gani?
Wewe nyamaza, unaenda wapi?
Ati nimenyamaza. Hapa. Hapa.
Nyamaza, piga kelele uone kofi ingine.
Mama hapa. Nimenyamaza hapa.
Mr. Speaker, tunaharibu time na watu wanataka kuongea, watu wafunge media waende. Mr. Speaker, nilikuwa nasema Baba Raila Odinga kulingana na ile masharti ya AU iko nayo, ni lazima ukipewa hiyo kiti ukuwe mtu ambaye unaweza suluhisha migogoro ya siasa kwako. Ukiona baba siku ingine alisema dialogue is very better, mwenyewe anajua yeye angependa kwa moyo wake imemshika, lakini kwa sababu ya AU anatamani dialogue ikue, lakini kwa sababu ya Gen Z, Gen Z na hawataki dialogue. So Mr. Speaker, tukiongea mambo ya hii bunge, tukielimisha Wakenya, tuongee ukweli. Saa hii hatuna IEBC, kitu ya kwanza. Hata saa hii Rigathi Gachagua wakiresign waende nyumbani, Wetangula ndiye atakaa hapo.
Nilionaga mbele.
Mwanajeshi.
Sio wewe.
Huyu jamani, shida yake inakuanga nini?
Akona miaka 50 naenda napiga mdomo hapa kushinda kila mtu.
Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Kalonzo, inji iko mahali pabaya, na mimi kama Nuru Okanga na Kenya mzima wanajua inji iko kwa chaos, uchumi imeharibika. Tutafute mbinu mbadala. Gen Z, nyinyi ni mandugu zetu na nyinyi ni watoto wetu, sisi ni millennial, sisi ni wazee. Tumewaachia Kenya mikononi mwenu, kwa sababu hata mbunge akiongea mnamkimbiza, gavana akiongea anaenda mbio, Ruto mwenyewe ameongea tu kidogo atoki State House. Mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Mtuambie, mnataka mkuje na mbinu gani mtengeneze hii Kenya? Kwa sababu tukiharibu Kenya, sisi wenyewe ndio tuko na hasara. Sisi wenyewe ndio tuko na hasara. So Mr. Speaker, hii Kenya ni yetu, na tukibomoa tutaenda wapi?
Tutakufa.
Tutaenda wapi? Nikimalizia, nataka niambie watu wa Mount Kenya, nyinyi ni mandugu zetu na pia muko kwa hii government, but mimi kuna kitu nimekuja kurealize kwa akili yangu, nimekuja kurealize na mimi venye nafikiria, hakuna msomi mwenye anaweza fikiria kama Nuru Okanga. Hata ukuwe na degree huwezi. Akili yangu is very high, Fikiria hai.
Umeshinda hata Raila wewe. Wewe unafikiria hata kushinda Raila?
Akili yangu hapana, Raila ndio number 1. Mimi ndio number 2. Napika kwa nini nasema hivyo? Nimekaa chini nikapiga hesabu hao watu wa Mount Kenya kutoka Kenya ipate democracy. Hawajai kuwa deputy president. Wanakuanga tu president, wanachukua kabila nyingine inakuwa deputy. Saa hii wamekuwa deputy, wanafikiria hiyo kiti ya deputy ni kama mkuru, na kwa kabila ingine inakuanga kiti kubwa sana. Hawaamini kama hao ni deputy president. So hizi vitu zinafanywa, kuna kadi imewekwa chini ya meza ati isaidie mtu mwingine. Ninaambia Ruto leo, hata ukiresign, weka hapo Musalia Mudavadi.
Very good. 1 hour.
Weka hapo Musalia Mudavadi. Hatutaki Rigathi Gachagua akae kwa hiyo kiti. Hiyo ndio hatutaki. Na William Samoei Ruto, venye kunaenda, kama utafanikishwa kumaliza tamu yako 2027, support Rigathi Gachagua nani, Musalia Mudavadi, kwa sababu wewe huwezi ingia 2027. Hawezi. Hata mimi nikisimama na Ruto napeleka yeye nyumbani. Mimi Nuru Okanga hawezi. So Mr. Speaker, lazima nyinyi mandugu zetu wa Mount Kenya mtuambie hii chaos mko nayo, mambo ya Gen Z mnataka namna gani?
Waweke Gachagua.
Vijana, mimi nataka niambie vijana, hasa vijana wetu wa Western, msiingie kwa mtego yenye hamtatoka ndani. Please, watu wa Nyanza, watu wa Kambani, msiingie kwa mtego kwa sababu ati Gen Z imekuja. Kuna watu wako chini ya meza, na hii nchi mtakuja kuregret kama Ruto ataondoka venye Gen Z wanafikiria. Mtakuja kusema ya kwamba afadhali William Samoei Ruto. Mimi nawaambia vijana wangu wa Western, vijana youth kutoka Kakamega County, naongelesha vijana wa Kakamega County, msikubali kuingia kwa kamba yenye hutatoka ndani. Kenya iko kuu, mnasikianga kitu inaitwa kuu, ni mbaya sana. Kuu ni mbaya sana. Kuu. Jeshi akichukua hii inji, saa 10 kila mtu analala. Saa 10.
TikTok imefutwa.
Saa 10. Hakuna mambo ya kutaputap.
TikTok itaenda. TikTok itaenda.
Hakuna mambo tunaendea mboga.
Hakuna TikTok.
Jeshi akishachukua power, hata nyinyi majenzi tutaona kama mtatoka nje msema ati tunaandamana haki yetu. Risasi. Jeshi. Mnataka jeshi chukue? Jeshi. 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 Mnajua jeshi ni nini nyinyi? Mnajua jeshi? Nyinyi mnajua, do you know jeshi? Military. Do you know military?
Military, yeah.
Bwana, nyinyi mnajidanganya. So Mr. Speaker, mimi nataka nimalize, niombee nchi yetu ya Kenya ikuwe safe. Ruto, sisi tunakuomba. Watu wa Mount Kenya ndio walisema Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mlevi, Raila Odinga ni mzee, aende Bondo. The same same watu wa Mount Kenya ndio wameanza kulia. Kwa sababu gani? Ni deputy president. Mridhike na ile kiti ambayo mko nayo.
Hiyo ni
Kama nyinyi mmepewa deputy president, majority leader anatoka huko kwenu. Kila kitu kubwa mwenye amesimamia budget ya pesa anatoka kwenu. President wa Central Bank ni Mkikuyu.
finance minister.
Finance minister ni Mkikuyu. What do you want?
Amefutwa.
What do you want?
Lakini amefutwa.
What do you... Mkisii na kitu yoyote.
Yeah.
What do you want? Mkubwa wa CDF ni Mkikuyu.
Mkikuyu.
Kwa hivyo mnataka achukue ndio mkuwe na kupenya. My friend, nyinyi watu wa Mount Kenya tumewaona na tumewapigia tarubini, na hiyo mishoni yenu hamtoboi.
Mwenye jeshi Kikuyu.
Ruto atamaliza miaka yake 3 yenye imebaki for free.
Omosa wana ndio anaongea next. So msiende.
Sijanunuliwa, hakuna mtu amenipea pesa, lakini kulingana na akili yangu ati jeshi chukue ama Rigathi Gachagua akae hapo.
Na tap tap the screen. Ya tap tap.
Sasa utaweka kwa gunia, ni kuwekwa kwa chupa,
Wako mungoje Omosa wana ndio ako next.
si gunia, ni chupa.
Tap tap the screen.
Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, my friend, lazima sisi kama vijana majenzi, Mimi namalizia kusema Gen Z, fanyeni kazi yenu, mmenitishia nikaogopa.
Ako next. Msiende, sawa.
Sawa, umeingia.
Mimi nimesarenda. Afadhali uogope pilipili na ukue hai.
Ile unajua.
Mimi Gen Z, aendelee na kazi yenu. Niliongea tu by mistake, sijai zoea hiyo maneno, but zile simu nimepokea leo, mimi nimefungua kia, nyinyi endelee na mambo yenu. Obiero ndiye alinidanganya mambo ya Gen Z. Saa hiyo Obiero ako nje. And Mr. Speaker, niallow niseme hii, kuna ndugu yetu ameshikwa kwa sababu ya rent. Yaani kuna Kenya ambayo ukishindwa kulipa rent, landlord anakushika. Hiyo ni tunakaa Kenya gani? Heart of Lion ameshikwa kwa sababu hajalipa rent, akaapa kwa dio.
It is 15 again.
Yaani ukikosa kulipa rent, landlord anakuweka ndani. Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia gani? Lion leo ameshikwa kwa sababu ya rent. Hiyo sio tabia mzuri tafadhali. Kama mtu ameshindwa kulipa rent, afadhali utoe vitu zake uweke nje, mwambie aende, kuliko kumweka seli. Wewe landlord, ndakutafuta, you are stupid. Tutakabiliana na wewe na tutakuja huko, tutakusalimia wewe landlord. Ama tuende saa hii?
Twende saa hii.
Twende. Bunga hai! Bunga hai! Twende huko. Nyinyi ndio mmesema tutaenda.